E bwana, stori ambazo ni za moto sana ni kuhusiana na Feisal ambaye yupo kwenye klabu ya Azam. Sasa katika dirisha la usajili unaambiwa mambo hayako vibaya kati ya yeye pamoja na Rais Engineer Hersi, lakini pia kumekuwa na good connection, yani mawasiliano mazuri kati ya yeye pamoja na Haji Sunday Manara, yani katika kuchati na kuwasiliana, kwa sababu tunajua kabisa kwamba aliondoka kwa ubaya, lakini sasa hivi ni kwamba binadamu hawajakamilika, kwa hiyo kuombana msamaha na maisha mengine kuendelea, yani ni jambo la kawaida sana. Sasa kwa kila mmoja amekuwa akitamani kabisa kwamba Feisal kwenye klabu Yanga pale ni nyumbani, na kama ilivyokuwa kawaida ni klabu ambayo iliweza kumtengenezea legacy kubwa sana ya mafanikio na ubora wake mkubwa ulionekana kipindi alipokuwa katika klabu ya Yanga ambao ni wananchi. Sasa of course ni kwamba watu wengi wamekuwa na tija ya kuomba kabisa kwamba kama kutakuwa na uwezekano kabisa Feisal ameweza kuridhia kabisa, basi klabu Yanga waweze kuvunja mkataba wa Azam kati ya yeye pamoja pia na Feisal ili mradi aweze kurejea kwenye klabu ya wananchi. Of course ni kwamba kwa namba 10 ambayo alikuwa anacheza Feisal au sometimes pia alikuwa akicheza katika eneo la midfield, katika eneo la ukabaji kama namba 6 ama kama namba 8. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa alikuwa na uwezo wa kucheza namba tatu mfululizo, yani namba 6, namba 8 na namba 10. Kwa hiyo ni moja ya mchezaji ambaye alikuwa na uwezo mkubwa wa kuonyesha ubora alionao katika eneo la kiungo, lakini pia na hata katika eneo pia la ushambuliaji ambapo alikuwa na uwezo wa kufunga sana. Sasa ni furaha kwa wananchi, kadri siku inavyozidi kwenda ni kwamba tayari usajili na dirisha la usajili liko soon as possible kuweza kufunguliwa rasmi kabisa, ili mradi mambo yaweze kuwa swadakta, watu waendelee kusajili kama kawaida. Ila hitaji lilikuwa ni kwamba baada ya kuona kabisa kuna ushirikiano na mawasiliano mazuri kati ya Haji Sunday Manara na Feisal Salum Abdallah, yani mambo yako shwari, lakini pia kulishai kuonekana kwa comment kati ya Ally Kamwe na Feisal, yani wote hawana baya. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mmoja amekuwa akilifurahia sana.